Katika video hii nitakuonyesha ni sehemu gani ambapo tunapata material ya kuweza kufanya design zako. Yeah, imekuwa ni changamoto ya mabeginners wengi kuweza kupata sehemu ambayo unaweza kupata material yao na wanakuwa wanajiuliza kwamba wanaweza kuyapatia sehemu gani. Kwa hiyo nimefanya video hii mahususi kwa ajili ya beginners, lakini pia hata wale ambao tayari wameshaanza inaweza kukusaidia pia. Kwa material tunapata sehemu mbalimbali, lakini nitakuonyesha hapa mojawapo ya sehemu ambazo tu huwaga tunayapata hayo material. In short, unaweza ukawa na Google Chrome kama hivi kwenye laptop au kwenye simu. Then hapa kwenye search ukaandika tu Pinterest kama hivi. Yeah, Pinterest kama hivi itafunguka. Kama unataka kuidownload uta download, lakini pia kama unataka tu kuingia hivyo hivyo utaingia hivyo hivyo, kwa sababu itakutaka pia create account. Kwa unaweza kuona kwamba imefunguka kama hivi. Ni picha nyingi ambazo zipo hapa, lakini pia material yako mengi sana. Kwa hiyo kama unahitaji kitu utakuja hapa kwenye search, labda utaandika background, ya lazima utumie lugha ya Kiingereza, backgrounds image kama hivi. Kwa unaweza kuona kwamba zinakuja backgrounds nyingi nyingi hapa. Yep, kama unavyoweza kuona hivi zinavyoweza kuonekana hapa. Kwa hiyo hii ni sehemu moja wapo ambapo unaweza ukayapata material yako. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavipata home. Chochote kile ambacho utakuwa unakihitaji basi utakuwa una search hapa juu, utakuwa unaandika. Hii app inaitwa Pinterest, lakini pia kwenye simu inakaa, lakini pia kwenye laptop unaweza ukaidownload ukaiweka, au unaingia kupitia Google Chrome. Kwa hiyo ziko picha nyingi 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 sana kama ambavyo unaweza kuona kama hivi. Kwa hiyo hii ni sehemu moja wapo ambapo unaweza ukazipata. So baada ya kuweza kuwa umeangalia kama hivi picha ambayo ulikuwa unahitaji umeshaipata, jinsi ya kuweza kuidownload utakuja hapa kwenye hivi action hapa au hivi vidoti vitatu, then utakuja hapa palipoandikwa download image. Ukisha download itaenda kule ambako itakuwa imeenda kukaa. Nyingine labda hapa uta download image kwa kama hivi, maybe tu download hii kama hivi. Kwa kuja kuiangalia hii, uta click hapa, itakuwa huku kwenye download. Kwa mfano kama ni kwenye laptop yako itakuwa kwa hapa juu kama hivi. Kona hii ndio sehemu ambapo unaweza ukayapata material yako kwa ajili ya designing. App inaitwa Pinterest.